Eh bwana, leo bwana kwenye hii video hapa nimeiona nikasema siwezi kuiacha vivi, lazima tuzungumze bwana. Nimependa sana jinsi ambavyo mshikaji hapa ametetewa na demu wake, inaonekana ni mtu na mpenzi wake wameenda za gym, alafu kukatokea, si unajua tena watu wakataka kutesti mitambo. Je, mzigo umo, yaliyomo yamo? Basi bwana ile ghafla akachezea kitasa. Sasa cha kushangaza sana kwenye hii video ni kwamba pale pale mpenzi wake hakutaka kuchukua raundi, akaingilia pambano, chapa sana washikaji. Life bwana. Sasa kwa nini naongelea hii video? Ni jinsi ambavyo mshikaji ameweza kuwa na mwanamke ambaye ameweza kumtetea pale ambapo alikuwa anamhitaji, kitu ambacho sio kawaida, si wote tunafahamu, unajua kwamba mara nyingi si wanaume ndio ambao tunakuwa tuna wanawake wanatutegemea sisi kwenye masuala ya ikitokea rapsha kidogo, lakini kwake mwana ni tofauti, na hata hao pembeni wa washikaji ambao walikuwa wamekwenda kumvamia mshikaji na kumchapa pale hapo gym, lakini hawakuwa wametegemea kwamba huyu demu angeweza kuja na kuleta nini, kutembeza kibano. Kwa hiyo mimi nadhani nimekaa poa sana, nadhani hata wanawake nao pia sometimes unajua waingia kwenye mafunzo na waweze kututetea si wanaume. Kuna scenario zinatokea kama hii hapa, unaona kabisa kuna muoni unakuta unahitaji msaada alafu haupo na washikaji zako, na sio kila sehemu ambayo unakwenda unakosa kwenda na washikaji zako. Sometimes inatokea, unaelewa, inatokea unatoka tu labda na mchumba umeingia kiwanja, au kuna mmeenda labda vacation au mnaenda kutalii hotelini, mpo wawili tu. Sasa katika hali kama hiyo inatokea kuna wauni fulani wamekutamani, labda ni fedha ulizonazo au madini na nini au wivu tu. Sometimes unajua si wanaume wengine wanakuonea wivu tu, una tambo lako, una bebe kali, ndio kama klabu ile una spend na nini, wanaamua haya tumuingie tumchape, alafu sasa wewe mwenyewe labda hauko vizuri kwenye swala la fighting na vitu kama hivyo, alafu unakuta sasa ndio inatokea sasa wakati wamejichanganya sasa bebe inaingia kutembeza kichapo oya. Kwa hiyo hii mimi nimeiona nikapenda sana, nika vizuri na this is it is how it's supposed to be, unajua unachagua bebe kweli, sio kwa kawaida, yani sio unaangalia tu sura labda au bebe ina mzigo tu, unajua sometimes unaangalia na vitu vingine kwenye kuchagua, unaangalia bebe hata nao pia anakwenda gym kidogo iko sharp, unamuuliza bebe vipi, ikitokea cha kutokea hapa vipi, unaweza hata kukimbia. Of course sio lazima kupigana tu, lakini hata kukimbia tu, kuna scenario inatokea kutokea mwanangu, wakati wewe unachimba bebe imebaki nyuma, hata kukimbia haiwezi hata hivyo tu. Sasa hiyo inakuwa mbaya, kurudi nyuma, hata kuanza kumbeba kufanyaje, madhara yanaweza kuwa mengi. Kwa hiyo mimi nimependa sana hii hapa, jinsi ambavyo kichapo kimetembea kwa wauni, na kwa hiyo na yote hii ni kwa sababu inaonekana kwa sababu wameleta tamaa zao. Kwa hiyo ladies, nendeni gym kidogo, na sio mara zote, hata kama una fedha, sio mara zote unaweza kuwa na silaha labda ya mguu wa kuku wa kukimbiza na kuweka hali shwari. Lakini kama inatokea kama hivi, bibi yako naye anajimudu, mwanangu, mbona unyama tu. Mimi mwenyewe ishatokea, kuna siku nipo zangu maeneo fulani huko ya mitaa ya kati, nimepoa zangu kwenye ndinga, nipo zangu na bebe, alafu waona kwa wamenitamani, ndinga lilikuwa sijalizima bado linaunguruma, basi wakaingia kuingia pale. Uzuri mimi mwenyewe nilikuwa niko salama nini, chuma kipo na nikafanya yangu, basi hali ikawa shwari. Sasa what if kama mimi mwenyewe pale sijiwezi, unafanyaje katika hali kama hiyo? Kwa hiyo hii hapa inatakiwa sana, yani hali kama hii hapa inatakiwa sana kujikinga, kuwa ready, na ikibidi unakuchagua bebe kama hii hapa, piga sana taekwondo, wash manini manini, achafua sana. Ndio napaswa kuwa hivyo, unajua. Kwa hiyo hapa imenyooka na nimeipenda, nikasema kwa nini sishare na nyinyi hapa washikaji zangu wa Bongo 365, na this it is how it's supposed to be. Protect yourself, protect your baby. Usalama lazima mwanangu, sio unaenda kinyonge tu. Kuna sehemu nyingine watu wanakuletea tamaa tu, au kama unashindwa mwenyewe unakuwa mnaingia gym na bibi wako nini, mnafanya mazoezi. Hiyo hii nasema kwa mwanamke na kwa mwanaume, just kuwa ready tu. Sio Mnyamwezi hapo kaingia gym, watu wameweza kuleta tandika sana, hali shwari, waona wamepigwa mpaka chini. Wanajiuliza inakuwaje wewe tumeyakanyaga, ndio tumeyakanyaga. Unaona? Kwa hiyo hii ni kwa wanangu wote na kwa madem na machizi na madem, yani machizi na madem. Oya, be ready. Kuwa tayari. Hamna kitu kibaya kama kushambuliwa kwa mtu unayempenda mbele ya macho yako, hiyo inakuwa haijakaa sawa. Yaani kuna namna fulani unajisikia vibaya kibinadamu, unatamani labda ningekuwa bana na mafunzo, ningekuwa bana na silaha, lakini nini inashindikana? Haishindikani. Unyama ndo huo, ni kula mazoezi au chagua baby ambayo ina mazoezi. Kama ni mpenzi wako wa kiume wa kike, wewe kuwa naye mtu ambaye kidogo anajiweza. So, hata kwa mwanamke pia ukiwa na mwanaume ambaye unaona anakuwa iko fit, unakuwa secure more, sio ndio? Kwa hivyo hapo na wanangu nawaambia, oya, chagueni watu sahihi, sio kuja kuchezea vichapo nyinyi na wapenzi wenu. Mkaka Beats hapa.